Umeona hiyo food? You see hiyo food? Umeiona? Aha. Wow, nice. Beef stew, cabbage, mukimo. Enda ujaribu kwako. Kama wewe ni mwanaume unawatch, ambia bibi akutengenezee uenjoy. Kama wewe ni mwanamke, tengenezea bwana. Mapenzi yaendelee kuwa tight. Han. Bye. See you, see you, see you. Bye bye. Remember to subscribe, to comment, to share and everything. Mama Timo loves you so much. Mwah, mwah. Nishamaliza. Sasa ni time ya kuweka mafake sasa. Naweka kidogo kidogo nikipima, nisiweke mingi ipite. Then again nazimix. Hii ni chakula tamu sana na ni chakula smart. Kwa wale ambao wanaielewa wanaelewa. Mukimo. Hii iko sawa, imetosha, sitaongeza ingine. Acha nionyeshane. You see? Hivyo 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 hivyo. Sasa itabidi ni bonde kabisa kabisa ishikane. Guys, the only part ime remain kwa mukimo ni kukaanga kitunguu, then niweke ndani kwa hiyo mukimo yangu. So kitunguu ndio hii nishakata guys, ndio hiyo as you see nimekata round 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 kitunguu. Mafuta ishachamka. So niweke. Hii kitunguu haihitaji kuiva kabisa ati ikuwe like golden brown, hapana. Hii itakuwa tu hivi ile like imeiva like mbichi mbichi hivyo tu. Sasa nipatie time iive ive vizuri. Alafu niweke ndani ya mukimo yangu. Yaani mukimo itakuwa smart sana. Mukimo itakuwa tamu. Ukikula mukimo, mukimo yenyewe inakwambia tu nikule, nikule, nikule. Yaani mukimo tamu guys. I wish uende ujaribu hata wewe pia ufollow hizi steps nime make one by one. Sasa hii sasa ndio ile tunaita mukimo, beef stew na mukimo. Alafu na cabbage kando. Yes, inakuwa sawa. Familia ina enjoy, mgeni akikuja ana enjoy, hata anakatalia kwake hataki kuenda home. Juu unapika vitu smart. So, kitunguu iko sawa guys. Nachukua some of the kitunguu niweke kwa mkimo yangu. As you see. Hivyo. Hii yenye imebaki nataka kupika nayo cabbage. Hii napika nayo cabbage. So nitafanya hivi, niweke carrots kwa cabbage yangu. Sasa hii napika nayo cabbage yenye itakula mukimo. Alafu hii sasa na mix kwa mukimo. Hey, mukimo imekuwa sawa kabisa. Sawa, barida barida. Wow. Cabbage is done. Cabbage is done. Beef stew is done. Mukimo is done. The food is done. Kila kitu iko sawa. Done, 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 done. Watu ni kukula tu. Hey, oya, watu wakuje wakule sasa sapa. Acha nijaribu nionje kidogo nione. Wow. Wow, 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 wow.
Mm-hmm. Bye. Hizi zinaitwa mafake guys. Hizi zenye unaniona nazo kwa mkono zinaitwa mafake. Hii ni mafake, mamboga hizi mafake zinatumika kutengeneza mukimo. Sasa leo nataka kutengeneza mukimo. Mukimo hii inakuanga mukimo, mostly Wakikuyu ndio wanapenda hii type of mukimo, lakini Waluhya mukimo yao inakuanga tu bean, kidheri kama imepikwa kidheri na hizi viazi tamu, then wanakima na hiyo inakuwa mkimo yao, na ni hivyo tu, bora iwekwe salt na ikimiwe vizuri. Hiyo ni mkimo ya Waluhya. Lakini mkimo ya Wakikuyu ni hii hapa ambayo nataka kuitengeneza mimi Mama Timo. Kama huja watch my YouTube channel, kama huja subscribe, go and subscribe. Kama una watch YouTube, Facebook, follow that follow button so that nikiendelea ku upload other videos utakuwa una watch video zangu. Na kama wewe ni my returning subscriber pale YouTube, please stay tuned then watch. So what I'm going to use in my mukimo today, I'm going to use this mafake. Nitakatakata hizi mafake zangu vizuri, niziweke kwa moto zichamke, then ni blend. Yeah? After that ndio nita use that mchanganyiko wa kublend katika mkimo yangu. Na hii mkimo niko hapa na nini? Niko na waru. Waru ndio hizi hapa, nataka kuzitengeneza vizuri. And then nitaongeza pia na nini? Na matoke. Hey, kama hujaiona mkimo ya matoke, waru na hii mafake pamoja, guys, sasa leo ni siku ambayo unaenda kulearn kitu mpya. Maybe wewe unatumianga tu hizi waru peke yake, na apart from this mafake kuna other things like kahorera ambayo mtu anaweza tumia. Kahorera guys, kwa Kiluhya ni hizo tu maji zinakaa like pumpkin leaves, lakini sasa mimi kwa sababu sina pumpkin leaves nimetumia hizi ambazo zinaitwa mafake. So hii mkimo ambayo naenda kutengeneza itakuwa beef meat na mkimo. Meat ndio hii hapa, nyama ndio hii hapa guys, nyama yangu ndio hii hapa, ni nyama kubwa sana. Pia naenda kuitengeneza, naenda kuika already ishakatakatwa, haina shida, ni kuichemsha tu. Nataka nitaimarinate then niichemshe vizuri sana iive. From there let us go and see how the results will be like. Again, nimesahau kwa hiyo mkimo yetu kuna hizi minji peas, minji pia minji zangu nitazichemsha vizuri. Nikishamaliza, kuna hata hapa pia na nini na mbembe. Mbembe ni nini? Mbembe ni mahindi ambayo zimechemshwa. Mahindi guys, just mahindi ndio hizi hapa, mahindi zangu ndio hizi hapa. Pia nitazichanganya. Hizi nilikuwa nimeshazichemsha nikaweka kwa freezer, sasa nimeweka kwa maji ili zipate tu kuyeyuka zitoke hiyo freezing. So let's continue, tuandae mautamu, tuendelee. Sasa niekelee minji zangu zianze kuchemka. Hii imetosha. Sipike mkimo mingi sana, tengeneze mkimo mingi sana. This is just enough. Acha niekelee ichemke kwa moto. See guys, nimeekelea minji zangu zichamkange kwanza. Kitu ya kwanza guys, kitu nataka kufanya, nataka this my camera is not showing well. Fanyaje? So guys, niko na hii dark mushroom soya sauce hii hapa. Hii dark mushroom soya sauce inakuanga na salt naturally, wameitengeneza na salt mingi. So what you do, nitaweka kwa hii nyama yangu hivyo, umeona nimeweka hivyo, iko na kale kautamu na iko na hiyo salt, so you will not be adding a lot of salt in your meat ukiendelea kuprepare, kwa sababu already umeshaweka hii. So utakuwa unaangalia tu kama haijatoshea vizuri, ndio ongezeka salt kadogo ili usiharibu mchuzi wako. Kitu kingine niko na hii black pepper, naenda kuweka ka black pepper kadogo, sitaweka mingi, ya kuleta tu ladha ya black pepper kidogo, kwa sababu ni chakula ambayo watoto pia watakula. Ndio hiyo nikaeka. Remember ni marination nafanya, sijaenda ati napika nini nini. Nataka kuitengeneza hii meat ikuwe tender, ndio ikiiva iive haraka, ikuwe hata mtu mwenye hata hana meno anaweza kula hii nyama, hata kama ni ngumu itaitengeneza na ikuwe sawa sana.
Hii ni paprika guys. Hii ni paprika. Hii ni onion powder. Onion powder. Powder ya kitunguu inamaanisha hivyo. Haya, hii ni garlic powder. Hii ni powder, yani nini, ni garlic imeshagwa tu na imekuwa in form of powder. Usiseme natumia nini na nini, no. Hii ni citric acid, pia inafanya miti yetu inakuwa tender sana. Citric acid pia nikaweka. Hii ni oregano. Oregano zinakaa like leaves zidogo zidogo zimeshagwa, zinakuwa na ladha smart sana kwa chakula. Umeona vile inakaa? Oregano. Oregano leaves. Then lastly niko na hii ginger. Ginger pia nitaiweka. So sitakuwa natumia ile ginger ya grate kwa sababu nishaweka ginger. So what I'll do, ni kumix nyama yangu vizuri hivyo hivyo. You see? Nyama tamu kabisa. Ukikula ina slap. Then nitaicover. I will cover my meat. Nitaicover na kafoil. Nipatie time kidogo ikaekae. Hivyo nipatie time kidogo ikue sawa. Nyama iko sawa, nyama imekaa like 10 minutes. Sasa nimerudi kuiwekelea sasa. Imekaa kaa like 10 minutes hivi tangu tuimarinate. Sasa ndio hiyo. Acha niiekelee sasa ianze kuiva. Sasa sitaweka maji. Sitaiweka maji, nitaisteam hivyo tu, hivyo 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 hivyo. Kuna kitu nafaa niongeze. Hii ni vinegar. Vinegar. Si pombe, ni vinegar guys. Nachukua tu kwa kifuniko kidogo hivyo, naweka. Itakuwa tamu. Wait until you see. Until you go and test in your house, you will see. So ni kuwekelea kwa moto hivyo hivyo, then ifunikie. Umeona? Hivyo hivyo, then ifunikie. So acha iive, tutakuja kuiangalia. Sasa hizi ni mafake guys, mafake zangu nataka kuzikatakata tu mbio mbio hivyo, nizichemshe. Nimeziosha vizuri sana hivyo tu, nitaziblend zitakuwa sawa. So ndio hizo nimeweka hapa, nimeongeza maji, then niekelee tu zichemke. Haya, next thing ni kutengeneza waru. Ni kuanza kuchonga waru na bananas, nimalize nianze kupika mukimo. Nyama inaendelea kuiva guys. You see, it's just simple, the easiest supper that you can make, or lunch or dinner if you want for your lunch. It's just easy like that. Sasa hizi ni kutengeneza tu vitunguu na nyanya. Nishatengeneza vitunguu zangu, nyanya zangu ndio hizo hapo. Nyama inaendelea kuchemka. Kisha tuweke hizi ni garlic. Garlic zangu ziko sawa. So ni kuweka nyanya pia.
Yeah. Ndio hiyo. Nifunikie. Give it time, we shall come and check. Hizi ni zile mafake zetu, mafake sasa naziblend. Ziko sawa, nimeweza blend, ziko sawa. So nitazitumia tu kwa mukimo yetu vizuri vizuri. So hii ni cube, hii niweke cube ndio ikuwe tamu. Royco cube. Hivyo hivyo. Toka mbele, Brown. Nataka kuonekana kwa content yangu. Brandon. Nataka kuonekana kwa content ya Mama Timo. Before ni kuintroduce. Yes? Here guys, I have three types of hoho. Red hoho, yellow hoho and green hoho. Pia nachukua na season kwa nyama yangu vizuri. So I'm going to season my nyama. Acha ikae hapa. Na season poa. Wewe ni season, nionyeshane kama you see? Wow. Nyama inakuwa nyama murua, nyama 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 murua. We, we, we. Haya. Mukimo yetu itatembea na cabbage guys. Pia naitengeneza cabbage. Hivyo ni katekate. Beef stew ishaiva. Beef stew ishaiva guys. Sasa what I'll do ni kuseason tu dhania. This is dhania. Kuseason tu dhania peke yake na itakuwa imeiva hivyo. Ikae kando iongoje chakula ingine. Unaona? Hii imeshaiva, ni kuiondoa. Haya sasa guys, mukimo ndio hiyo. Unaona? Mukimo ndio hiyo. Sasa naibonda bonda.
Kisha nitaweka hizi minji zetu, minji the piece. Zikae hivyo. Zikae hivyo. Kisha tena ni bonde.